15, tofauti ya goli moja tu kumkuta aliyekuwa juu. Kwa hiyo leo kampeni yetu kubwa ilikuwa ni kwamba Saido iwe lolote iwe vipi apewe mpira afunge goli, hata kwa mkono apasiwe afunge goli. Hicho ndo ambacho tulikuwa tunakitaka. Kwa hiyo na kimeweza kutokea, ameweza kulingana na Mayele kwa ufungaji wa magoli. Sisi kwetu ni furaha, na ilikuwa kampeni ni kampeni kubwa sana. Wote tulikuwa tunataka kwamba yaliyomkuta msimu uliopita Mayele na msimu huu pia amkute, lakini bahati yake kwamba wamelingana. Yes.
Aggy, kuna wakati mpira ukiwa unaendelea kule Mbeya, Saido amepiga kamba ya 16, Mayele akawa ametupia kule. Hebu tuambie ulikuwa unajisikiaje zile nyakati?
Kwangu mimi of course kwa sababu nilikuwa nataka Saido aweze kuchukua kiatu kidogo ilinitikisa kwa sababu Saido aliweka akasawazisha, jamaa akachomoa. Kwa hiyo nilikuwa natamani kuona Saido anaweka tena. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha kwamba Saido aliweza kuweka, jamaa akashindwa kuchomoa kule, kaamua kutupa tambara. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha na tumeona kwamba Saido sasa hivi atachukua kiatu. Kama akileta nini nini basi watuambie kitu gani ambacho kinaweza kuamua nani anaweza kuchukua kiatu, na kama wanapewa basi wanapewa wote, tujue nini ambacho kitafanyika. Na ile kamati ije ituambie. Na kikubwa ambacho kinaonekana atapata kiatu na atakuwa MVP wa msimu huu. Yeah.
Aggy, stories zilikuwa nyingi sana wakati Saido Ntibazonkiza anatoka Geita Gold anakuja kwenye kikosi cha Simba, wengi wakisema kwamba wamesajili mzee, lakini this time amewa prove wrong. Una neno gani la kusema?
Mimi nataka kuwasema hivi, Waswahili wanasema uzee dawa. Na tumeona mzee Saido kafanya vitu vikubwa. Mzee Saido kafunga magoli mengi, mzee Saido anachukua kiatu cha ufungaji bora. Mzee Saido ndo MVP wa msimu huu. Kwa hiyo waendelee kusema, na pale ambako wanazidi kuwasema wazee, wazee ndo wanao prove wrong. Sisi tunataka kuona hao vijana damu changa wanafanya nini? Kwa nini wazee wanafanya wao wanashindwa? Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema kwamba uzee sio hoja. Hoja ni yeye anafanya nini, mpira unachezwaje na namna gani anavyo perform. Tunamwona ni umri umeenda kama wanavyosema, lakini bado anafanya vitu vikubwa na bado ataendelea kucheza mpira kwa misimu kadhaa ijayo.
Aggy, kwa siku hizi za karibuni ni kama mashabiki wengi wa Simba walikuwa wamekata tamaa kwenye mechi hizi za mwisho. Msimu umeisha, una nini cha kuambia wale mashabiki ambao walikuwa hawaonekani uwanjani?
Siku zote timu inapokuwa haifanyi vizuri au timu yako inapokuwa haijafanya vizuri, mashabiki lazima wanarudi nyuma, na wengi kama unavyojua mashabiki wa Tanzania wengi tunaangalia matokeo ya mpira, hatuko kwa ajili ya timu zetu. Kwa hiyo kwangu mimi mashabiki kutokuwepo ni mapenzi ya mtu na jinsi gani vile anavyopenda timu yake au anavyoisupport timu yake. Kwa hiyo waliokuwepo hao ndio mashabiki wa Simba halali kabisa wanaoipenda timu yao katika hali yote, wanaweza kuisupport timu yao. Kwangu mimi hao ndio washabiki wa Simba. Kwa hiyo hao wale ambao hawajaweza kutokea basi wenyewe wana sababu zao, wenyewe wasubiri Simba ambayo inafanya vizuri ndio waje uwanjani. Lakini kwa sisi mashabiki ambao tunajua mpira, tunajua nini maana ya timu kuanguka na kuinuka, siku zote tutaisupport timu yetu katika hali zote.
Aggy, leo ilikuwa ni mechi ya mwisho leo. Msimu mzima namna ambavyo ulishuhudia Simba. Nataka nisikie moments mbili ambazo uliweza kupitia za furaha na moments ngumu. Zilikuwa nyakati gani msimu huu? Tuanze na moments za furaha. Lini ulifeel kwamba ya
Katika msimu huu nafikiri naweza kuwa shabiki pekee ambaye nimehudhuria mechi zote za ligi kuu ya Tanzania, zote za nje na ndani, mechi zote za FA, mechi zote za Champions League ambazo zimechezwa Tanzania na mechi mbili ambazo zimechezwa nje ya Tanzania.
zote
Kwa hiyo naweza kuwa nimeweka rekodi yangu na kuivunja mwenyewe. Kwa hiyo pia namshukuru Mwenyezi Mungu, hiyo pia ni kwangu ni moment ya furaha, naweza kuisupport timu yangu katika hali yote na kwa msimu mzima naweza kuhudhuria mechi zote kwenda uwanjani kwa tiketi yangu binafsi na kwa nauli yangu binafsi kwenda kuisupport timu yangu. Hiyo pia ni furaha kwangu kama shabiki wa Simba.
Aggy, kuna wakati tumepitia kwenye mitandao yako ya kijamii, kuna wale mashabiki ambao wanatukana wakati timu ambayo inafanya vibaya, wakiamini wewe ni vibaraka wa viongozi. Labda Aggy, funguka chochote mashabiki waweze kusikia wale ambao wanakuja kwenye peji zako na kukutukana wakati timu inafanya vibaya.
Mi nimeshajua au nimeshazoea kutukanwa na matusi.
Wewe unaona lakini
Naona. Kwa nini sione? Nasoma comment naona watu wanapotukana. Kwa hiyo kutukana ni kitu cha kawaida kama shabiki, na pale ambako watu wanafikiria vibaya. Na kama timu ingekuwa inafanya vizuri na shinda, nafikiri nisingetukana. Natukana kwa sababu timu yangu inafanya vibaya. Na mimi nafurahi pale ambako natukana kwa ajili ya Simba, kwa sababu mimi ni shabiki wa Simba, naipenda Simba. Swala la kwamba watu tuna maslahi au tunapewa pesa au tunalipwa na viongozi, hilo ni swala la uongo. Kwa mashabiki wa Tanzania, maybe Azam peke yao ndo wamefikia kiwango cha mashabiki wao kusafirishwa, kulipiwa na vitu vingine, lakini mashabiki sisi wa timu ya Simba bado tunajisapoti wenyewe, tunasafiri wenyewe, tunasapoti timu yetu kwa gharama zetu wenyewe, na kwa sababu tunaipenda timu yetu lazima tufanye hivyo. Yeah.
Aggy, tumalize neno lako la mwisho kwa uongozi na benchi la ufundi la Simba kuelekea msimu unaokuja.
Tunahitaji kikosi chetu kiboreshwe, tunahitaji kuona usajili mzuri unafanyika msimu huu, kwa sababu tumeona wenzetu wamepeleka medali Ikulu, sisi tunataka tupeleke kombe Ikulu. Kwa hiyo tunataka kuona usajili ambao umeboreka. Kama tulivyomsikia kocha wa Simba amesema kwamba anataka kwenye position moja kuwe na wachezaji wawili ambao wana same level. Kwa hiyo na sisi wenyewe kama mashabiki tuna support kauli ya kocha na tunatamani kuona kwamba msimu unaokuja usajili unaofanyika ni usajili bora na usajili wa kutisha, kwa sababu kama unavyofahamu kwamba lazima tuwe na kikosi kipana. Msimu ujao tuna mashindano mengi ikiwemo na Super League, na ni timu pekee kutoka Tanzania, timu pekee kutoka East and Central Africa ambayo inashiriki mashindano ya Super League. Ni timu kubwa Tanzania pekee Simba ambayo inaweza kushiriki mashindano hayo na mashindano mengine. Kwa hiyo lazima usajili ufanyike wa maana na usajili mkubwa wa kutisha ili tuweze kuleta kombe Tanzania.
Umezungumzia mashindano ya kimataifa Aggy. Simba kwa miaka kadhaa amekuwa akigusia akiishia kwenye robo finali ya klabu bingwa Afrika. Nini ambacho unatamani kuona kwa Simba msimu unaokuja kimataifa?
Tumechoka na robo finali, tunahitaji kwenda mbele zaidi, tunahitaji kufika nusu finali hadi finali. Hicho ndicho ambacho tunataka, na kama tunataka hicho, nini kifanyike? Usajili bora, wachezaji waboreshwe kama kocha alivyotaka, ili tuweze kwenda kule ambako tunahitaji.
Super Cup, watu wengi wanaamini timu zilizopo kule ni magiant tu, Simba hawezi akatoboa kule.
Mimi nasema hivi, kama Simba inaweza kumfunga Wydad, kama Simba inaweza kumfunga Ahly kwa Mkapa, kwa nini tushindwe kuwafunga hao? Tunaweza, na mfumo utakaochezwa mashindano hao ni mfumo wa nyumbani na ugenini. Tunaweza na sisi kufanya vizuri na tukafanya wonders kwenye mashindano hayo. Yeah.
Sawa, tukushukuru sana.
Asanteni.